Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Mungu ni mwema na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
God is good And all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu. Na upendo ambao tunapendana si kwa sababu sisi ni wazuri sana, si kwa sababu sisi si wenye dhambi, lakini ni kwa sababu Mungu mwenyewe anatufunza jinsi ya kupendana, vile yeye mwenyewe anatupenda, vile aliupenda ulimwengu. Ni siku zote somo kwetu ili sisi wenyewe tuweze kupendana. Kwa hivyo tukiwa hata kwenye misa, hata kwenye sala zetu, hata kwenye matendo mema ambayo tunayatenda, kama hatuna upendo inakuwa tu sarakasi nyingi ambazo kwa Mungu hazifiki. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa upendo ambao ako nao kwetu, na kwa njia ya kipekee upendo huo unaendelea kudhihirika siku zote kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, hata katika kujitokeza ambako alijitokeza na anaendelea kujitokeza katika maisha yetu, ni upendo kutoka kwa Mungu, akiendelea kutulinda, akiendelea kuonyesha uwepo wake katika maisha yetu. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa furaha hiyo anayopata ya kuendelea kutupenda siku zote na kutufunza jinsi ya kupendana pia. Kama tungekuwa tunajifunza kupendana kutoka kwa watu, tungekuwa tuliacha kitambo Lakini kwa sababu ni kutoka kwa Mungu ambaye hata tukiwa huko chini ya mashimo ya dhambi yuko anatupenda, tunaendelea kwa kweli kuona umuhimu wa upendo huo.
Sana.
Kwa hivyo tukiomba Mungu atuongezee upendo, tuweke pia sala zetu kwa njia ya kipekee pamoja na Isaac, tukimshukuru Mungu kwa Utatu Mtakatifu, for the souls in purgatory, for all the sick, especially in the Wamoiros family, for special intention, and for the gift of friends. We also thank God for many blessings, for the gift of health, life, and for this year 2025. We pray for the church, for His Grace, Philip, for the bishops Kamau and Simon, Father James, Father Raphael, Father Boniface, Father Kamere, Father George, Father Barnabas, Father Ben, Father Anthony, Father Joaquin, Father John, Father Ignatius, Father Stephen, Father Kamora,
Kamoro.
Kamora, Kamoro, Father Edwin, Father Michael, Father Sam, Father Kihara, Father Wachira, and the priest present.
Kamoro.
What is the name of the priest present? Amkumbuki? Ngai nĩ mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Amkumbuki? Nani ataokoa? Somebody remembers my name. Jesus Christ. Somebody remembers my face.
Yes.
So yes, face. No name. Sawa. So the priest present anaitwa Father Ibrahim.
Wow.
Thank you for praying for me pia. Sawa sawa. Okay, so we pray for the sick in a special way. Ancent, Richard, Rose, Joseph, Abigail, Onyoike, Jane, Marina, Mary Muthoni, Hinga, John, Teresia, Elizabeth, Gabriel, Akilina, Wangari, Eunice, Jomosan, Michael, Esther, Jude, Mary, and all the others that are sick. Also, we pray for the souls of the departed, Joseph, Rael, Lydia, Lawrence, Edward, Esther, Simon, Raphael, Elizabeth, Patrick, Ezekiel, Moses, John Kirago, Elizabeth, Vegas Wainaina, Esther Wangechi, and all the souls in purgatory. And also special intentions for Jacinta, Eunice, Julie, Immaculate, Patrice, and Patricia, Kamere, Mary Muthoni, Juliet, Ann, Elizabeth, Catherine, Verma, Frederick, Don William, Brenda, Pascalina, Mary B, Evans, David, Magdalene, Catherine, Ashford, Anna, Waithera, Kariuki, Kimani, Murage, Njeri, Nancy, Jaden, Peter Ndirago, Kelvin, Maureen, Martha, Maureen, Maureen. And also we pray for the conversion of the Lawrence family and pray for God's guidance on Anne's education and all the students. As we pray, we don't doubt that God listens to our prayers. What lacks is our fidelity in that love. We don't doubt that He listens to us. But at times He listens to us, He responds. Lakini we want things our own way. We have directed them to. If it's not this way, God is not with me. So He blesses us, but hatuoni. He blesses us, hatushukuru. He blesses us, we keep on wanting our own things. So let us ask for forgiveness for the times that He has been present in our lives. He has blessed us, and we have ignored that to look for our own things, to try and claim that He's not with us, despite His loving presence in our lives. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana tuhurumie.
Bwana tuhurumie, tuhurumie. Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie, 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 tuhurumie,
Mataifa yote uwajalie watu wako waifurahie amani isiyo na mwisho. Pia utie mioyoni mwetu nuru ile angavu ambayo kwayo uliangaza akili za babu zetu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwa wamama.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Injili kwetu sisi.
Inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga. Inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Mstari wa 11 hadi 18. Wapendwa, kama Mungu ametupenda hivyo, imetupasa nasi kupendana. Hakuna aliyemuona Mungu, lakini tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu na upendo wake umekamilika ndani yetu. Tunajua ya kuwa tunaishi ndani yake, naye anaishi ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana awe Mwokozi wa ulimwengu. Kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anaishi ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumeyajua mapendo anayotuelekezea Mungu, tukayaamini. Mungu ni upendo, na mwenye kuishi katika upendo anaishi ndani ya Mungu, na Mungu anaishi ndani yake. Mapendo yetu yamekamilika katika matumaini yetu tuliyo nayo kwa siku ya hukumu. Kwani hata ulimwenguni hapa tuna hali moja na yeye. Maana hofu haipatani na mapendo, kama vile mapendo kamili hufukuza hofu. Hofu inaogopa adhabu, naye aliye na hofu hakukamilika katika mapendo. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana kitikio. Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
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 E Mungu, umpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki, na wanyonge kwa usawa. Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
Wafalme wa Tarshishi na visiwi watatoa kodi. Wafalme wa Sheba na Seba wataleta zawadi. Wafalme wote wa dunia watamwangukia. Mataifa yote watamtumikia. Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
Maana atamkomboa maskini mwenye kumulilia, na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na mhitaji, ataziokoa nafsi za wahitaji. Mataifa yote ya dunia yatakusujudia, e Bwana.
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 Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Utukufu kwako, e Ya mataifa. Utukufu kwako e Kristo, unayesadikiwa ulimwenguni kote.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko, sio Yohane. Baada ya wale watu 5,000 kushiba, Yesu aliwahimiza wafuasi wake wapande chombo na kutangulia mpaka Bethsaida, ng'ambo ya ziwa, mwenyewe akiwaaga watu. Baada ya kuachana nao, alipanda mlimani apate kusali. Ilipoelekea kuwa jioni, chombo kilikuwa katikati ya ziwa, yeye peke yake yuko katikati nchi kavu. Katika nchi kavu. Aliwaona wakitaabika kwa kupiga makasia, kwa maana upepo uliwapiga. Mnamo zamu ya 4 ya usiku aliwakaribia akitembea juu ya ziwa, alielekea kuwapita. Nao walipomwona anatembea ziwani, walidhani ni mzimu, wakapiga yowe, kwa maana wote walimwona wakaogopa. Mara akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Akaingia chomboni na upepo ukakoma. Wakastaajabu kupita kiasi, kwa maana muujiza wa mikate ulikuwa umepita ufahamu wao. Mioyo yao ilikuwa bado mizito. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
God is good.
Ngai nĩ mwega.
Tunamshukuru Mungu kwa mema ambayo ametujalia na kwa njia ya kipekee kwa kuendelea kutulisha na neno lake. Kama kuna kitu ambacho ni kizuri, ni kila siku inayopita kuwa tunasikiza, tunakuwa attentive na kile ambacho yeye mwenyewe anaendelea kutufunza. Mengi maneno ambayo tulishayasikia wakati fulani wa maisha yetu, lakini hayakupata nafasi vizuri katika roho zetu. Na kama yalipata nafasi, yalipata nafasi lakini yakakuwa yamemea kama ile ngano ambayo ilipandwa, lakini shetani akakuja akaanza kung'oa ama akapanda pia magugu.
Pata magugu
Kwa hivyo kuna maneno ambayo tuliyasikia na ni vizuri tuyasikie tena, kwa sababu katika imani yetu kuna kule kukomaa. Kuna mahali tunafika unapata sasa hatuna doubt ya kwamba au ni upendo wa Mungu ama ni kule kujaribu ambako anajaribu kutuonyesha kwamba yupo pamoja nasi, kwa sababu neno siku zote litarudia kutuonyesha na kutufunza kuhusu ukuu wa Mungu. Kanisa siku zote pia linatia bidii ili kutuonyesha kuhusu ukuu wa Mungu. Sasa wale ambao wanajipata bado wanatetemeka, miguu bado inatetemeka, akitaka kutembea nasikia oh, sijui kama itakuwa sawa, ni sisi wenyewe. Wale ambao mawimbi yakikuja Yesu anapotea, hatumuoni tena, ni kina nani? Ni sisi. Mungu ni mwema Tunajua vizuri amesema niko na nyinyi kila wakati, wakati mzuri na wakati
kila wakati. mbaya,
wakati wa afya na wakati wa
ugonjwa,
wakati wa utajiri na wakati wa umaskini. Lakini bado unasikia watu wanasema ai, hapana, hiyo maskini yangu mimi Mungu hayuko na mimi, hiyo ugonjwa yangu Mungu ameniwacha, hii sijui nini. Na yeye mwenyewe alisema ako na sisi kila wakati. Kwa hivyo ni vizuri tumuombe Mungu ili aendelee na kutujalia hiyo neema ya kumwona na kuamini katika roho zetu, kupata hiyo furaha ya siku zote, kukuwa unajua hata kukiwa kuko hata kukiwa mambo sio mazuri, bado yuko na sisi. Na somo la kwanza linatufunza jinsi hili neno tushalisikia mara nyingi, kwa sababu tumesema vitu mingi ni kurudia. Ati tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. Nimekumbuka kuna kawimbo, tukipendana sijui.
Yetu Mungu yupo. Tukipenda, tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo.
Kwa hivyo hapa katika hii barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane anawakumbusha wale ambao wameanza kumjua Kristo na wanataka kumfuata. Anawakumbusha ni nini cha maana ili wakati unamfuata Kristo usikuwa unadanganya. Usikuwa unajidanganya wewe mwenyewe, usikuwa unamdanganya Mungu na usikuwa unawadanganya wale wengine pia. Analeta upendo. Na kitu cha muhimu hapa ni kwamba anasema, wapendwa, kama Mungu ametupenda hivyo, imetupasa nasi kupendana. Kama Mungu ametupenda hivyo, inatupasa nasi kupendana. Kwa hivyo ndio sababu mwanzoni tulisema hatupendi kwa sababu ati hatuna mambo mengine ya kufanya. Hatupendi kwa sababu roho zetu ni dhaifu. Hatupendi kwa sababu sisi ni generous sana. Hatupendi kwa sababu tunataka ati oh sasa mimi hapana. Kwanza sasa kabla tupendane ni vizuri tujue sisi ni wadhaifu sana. The human person, hiyo kwa English itasemwa aje udhaifu?
Weak.
Ni frail. The human person is weak. The human person is fragile. Sisi ni watu fragile sana. The human person is hakuna kitu ambacho mbele ya Mungu anaweza inuka aseme oh mimi nafaa. Hakuna mtu yeyote. Hawe, as long as he's a human person, hakuna. Kwa sababu kile kinamfanya awe mdhaifu hivyo, cha kwanza ni nini? Ni dhambi. God is good.
All the time.
Kile kinatufanya tuwe hivyo uko chini, tukihitaji huo huruma wa Mungu ni dhambi.
Dhambi.
Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza sema mimi sijatenda dhambi yoyote. Hapana. Hata Kristo mwenyewe alisema, sasa mimi don't call me teacher, kwa sababu Mungu pekee ndiye anahitaji kuitwa teacher. Lakini Yesu mwenyewe hakuwa na dhambi. Lakini kuna ukubwa ambao tunajifunza kutoka kwa Mungu ambapo wakati Yesu aliassume the humanity, alisema hizo vitu mingi za that godliness msiniweke. Kwa hivyo tunapendana kwa sababu Mungu anatufunza jinsi ya kupenda. God teaches us how to love. Na sasa ndio tunajiuliza, okay, hadi sasa Mungu ni mwema Hadi sasa hii kupendana ndio kuchora maua kwa vitabu.
Kila wakati.
Ha? Ni kuchora maua kwa vitabu?
Mm-mm.
Ni kupenda Bwana, kupenda bibi. Sio pia, si hata hiyo pia, si ndio? Sasa mimi sijauliza nikisema ati zote sio. Tunaenda tukilist, si ndio? Ni kupenda bibi, kupenda Bwana. Pia ni kupenda watoto. Pia ni kupenda jirani. Lakini sasa huu upendo ambao unatoka kwa Mungu ni nini ambao unaufanya unakuwa tofauti na ule upendo mwingine wenye kuwapo kwa dunia? See, there are so many people wenye wanasema I love everybody. So what is the difference between this love of God na hiyo ingine? Si mko na majirani ambao wanapendana? God is good.
All the time.
Si mko na friends ambao washaiwaambia mara kama 5,000 wanawapenda? Na wengine hawaendangi kanisa, hawaombi, hawashughuliki, hawataki kujua kama kuna Maria ama hakuna. Kwa hivyo wale ambao wanamjua, tofauti ni gani? What is the difference? Kwa sababu kama hakuna tofauti, hakuna haja tushindie. Yohana hapa anaandika hii barua ili anapoongea kuhusu huu upendo wa Mungu, usikuwe tu upendo tu, love love. We are talking about the love of God. Hakuna aliyemwona Mungu, lakini tukipendana Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo akikaa ndani yetu anaonekana kwa njia tatu. Kwanza, katika maneno yetu. What you say, unasema nini? Ningesema acha ni I hope sitaharibu Gikuyu. Waragia.
Atia Ngai nĩ mwega. Na ni maneno gani inatoka huku? Na hiyo maneno wakati inatoka hapa kwa mdomo inakuwa inatoka wapi? Kwa akili, kwa roho. Lakini hapa kwa roho ni nani yako hapo kwa roho? Kwa sababu Mungu anatuambia yeye ama our hearts are the temple of the Holy Spirit.
Holy Spirit.
Kwa hivyo kama ni temple ya Holy Spirit, hapa hapawezi toka matusi, my friend. God is good. Hapa hapawezi toka maneno ya chuki. Hapa hapawezi toka uongo if this is the temple of the Holy Spirit. Kama nimefungua hii roho ili Mungu apate nafasi hapo, cha ukweli, there are words that cannot get out of that mouth. Kwa sababu mdomo ni wake, ndiye alitupea. Roho ni yeye alifanya nini? Hii akili ni yeye amefanya nini? Lakini wakati mwingine tunamkopesha shetani kile ambacho ni cha Mungu. Tunamkopesha mdomo sababu si wake. God is good.
All the time.
Tunamkopesha roho sababu si ya nani?
Si yake,
Si yake. Wakati unaongea maneno ya Mungu ama yanatoka kwa roho unayasema, hauna tashwishi yoyote kwa sababu unajua roho ni yake, mdomo ni wa nani?
ni wake.
Na kesho in case ukiwa na issues na mdomo, kwa mfano, kuna ugonjwa fulani, unaweza mwambia Mungu akinirudishie hii mdomo wangu venye ulikuwa, nataka kukuimbia, kwa sababu ni wake. Shetani yeye anakuja hapo tunamkopesha sisi wenyewe. Unaongea maneno, mtu anakuangalia anauliza, Ngai, deto isio we. How do you say, unasema aje?
Ndeto ici hivyo tu
Ha? Ndeto icio ciauma kanua gaku.
wagake
Thĩinĩ waku. Kwa sababu hayo maneno ni kama maji na mafuta. Ngai nĩ mwega.
hĩndĩ ciothe.
Sasa unapata hapo mtu anashangaa, woi, Mungu alikuumba akakupa hiyo mdomo uitumie hivyo. Kuna watu wengi huko wamengoja mtu aende akawahubirie. Wewe badala ya kwenda kuhubiri, uko huko kwa masengenyo, uko huko kwa matusi. Unajua kuna watu ambao ni wanaitwa ni professionals wa matusi. Ukitaka ile moto moto piga hodi huko. Hata watoto na ukiona mtu ni wa matusi ana produce watoto wa matusi, sababu pale chini watoto wanaangalia hivi ni kama waoni kitu. Kumbe pia wao wanaendelea kujisharpen. Kesho wanatusiana, unashangaa we alisikia. Ukiangalia kwenye familia kuna watoto hawajui kutusiana, kwa sababu kwa hiyo familia hakujawahi kuwa na nini? Na matusi.
Matusi
Na ni vigumu hata akienda kufungua mdomo atusiane, anasikia hapana, something is very wrong. Lakini kuna wengine ni normal, sababu alikuwa anasikia ni mbwa, kuku, paka, watoto, jirani, kila mtu ni matusi tu anapewa. Kwa hivyo kupendana kwetu ambako tunafunzwa na Mungu kwanza kunaonekana kupitia kwa maneno. Ni nini tunasema? La pili, kwenye matendo tunafanya nini? Unajua it's very interesting kuona vile wakati mwingine tunaitwa the instruments of God. Unasikia Ngai, aki venye ulinitembelea, ni Mungu alifanya nini? Alikutuma. God sent you to visit me. God sent you to do that. God sent you. Kwa hivyo inamaanisha ni ile neno, ni ule upendo wa Mungu ambao kwangu unakamilika wakati naenda kufanya matendo mazuri. Na ndio sababu tuko na watakatifu. Ukiangalia hapa tuko na mama yetu Bikira Maria, Yosefu. Bakita alienda wapi? Nampenda.
ako pale.
Ndio huyo hapa Bakita, Ndio huyo hapa Bakita. Saint Michael kuna. So ukiangalia hata katika watakatifu ambao tunawafuata, nilikuwa nataka kusema Mother Teresa. Mother Teresa kwa njia kipekee ananivutia sana. Ukiangalia yale matendo ambayo walitenda huku, Saint Monica pia. Ukiangalia yale matendo ambayo waliyatenda, ndio mpaka leo hata baada ya kufa bado tunawakumbuka, si ndio? Just through the works that they did. Ni kusema leo hatuwezi. Wewe hauwezi. Unajua it's very tricky sometimes tunasemanga tunaweza, lakini ni tuna. Hiyo tu ni kwa wingi.
Sasa weka kwa nina mimi kaine mwega.
Mia.
Si kila mtu amepewa neema zake. Nina mimi, yule ambaye anapendwa na Mungu kwanza ni mimi, na nikisha recognize ya kwamba anapendwa na Mungu, sasa na recognize ya kwamba anakupenda pia, anakupenda pia, anakupenda pia. Ndio sababu tunakuja tunaketi pamoja na tunaomba pamoja kama familia ya nani? Kuna watu ambao they don't believe that God loves them. Na ukienda kusema huu Mungu anatupenda, mtu anakuangalia anashangaa, uko na kichaa, una shida gani? Umekosa cha kufanya. So mtu kama huyo ni vigumu sana kujiitanisha pamoja familia ya Mungu. Kwa hivyo Mungu atujalie hiyo neema ya huo upendo ambao unadhihirika kwenye maneno, kwenye matendo na pia kwenye fikra zetu. Si kusema sasa sitakuwa na fikra mbaya. Zikikuja hizo distractions, hizo evil thoughts, sasa zio lazima zitakuja. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kwanza wakati umesema riu ni dadi kuhoya, riu ndi haha nĩngũthiĩ kuhoya.
Oya.
Sasa hapo ndio mashida zote zinapanga laini. Maadui wote ndio sasa wanaanza kuscream kwa akili yako. Oh, kuna padre mmoja alituambia, my friend, shukuru Mungu wakati umeona zinakuja. Thank God. Ni kama mtu ambaye ameketi kando ya barabara na unataka kuombea hapo. Hizo makelele hizo wacha zikuje. Lakini sasa shika kila moja yao iweke katika sala. Inakuwa ni kama ku abduct. Sijui mbona mmecheka, lakini ni sawa. Inakuwa zikikuja hizo distractions ukiwa kwenye sala, unazi abduct, unazi include kwenye sala zako. Imekuja kama distraction, lakini ishike iweke hapo. Hata kama ni kitu kibaya ulifanya, hata kama ni whatever situation that it is, abduct it and put it in prayer. Unapata kile kilikuja kukudistract kimekuwa part of your plate. Umeiweka hapo, kaiweka kama sauce kwa sala. Haina mwega. Yes, kwa sababu kuna wengine unasikia mtu anako hapa amepiga magoti, ni anahoya, alafu unaanza kusikia sababu ako huko anapigana na nini? Na distractions zinakuja zinakuja. Acha kupigana nazo. Don't fight with them. The moment you put it in prayer, kanaenda hivyo. Oh, sijui nini hao. Mungu nakushukuru kwa ajili ya hiyo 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 imepita. So our thoughts pia tumwombe Mungu ili zikuwe directed kupitia kwake. Mataifa yote ya dunia yatakusujudu, e Bwana. Si hayatamsujudu kama maneno ya wale ambao wanamwamini, matendo ya wale ambao wanamwamini, fikra za wale ambao wanamwamini hazimdhihirishi, hazimuonyeshi. Aine mwega. Kama sisi ambao tunamwamini Kristo hatutakuwa na matendo aonekane, hatutakuwa na maneno ambayo yanaweza sikika, hatutakuwa na mifano. My friend, tutaongea, tuongee, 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 alafu bure. Ni kama saizi watu wako deception sana, haswa wa Kenya. Wanasema kitu tulidanganywa na Biblia. Kaine mwega. You know, to the Christian family, that is very serious. Kujua kwamba kanisa zilitumika, sala zilitumika. Yaani watu tulikuwa hapo tunasema yes, yes, Jesus. So what is the position of Jesus today? Kwa sababu hiyo inasemwa na Muislamu, inasemwa na kafiri, inasemwa na Mkristo, inasemwa na nini? Kaine mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Unaelewa, sometimes venye tunaweka Yesu kwa kona because of our wrong deeds. Kwa sababu sasa wale ambao tunaamini Kristo, kuna Kristo mmoja hatutaki kumuona. Kama wangekuwa separate, kama Yesu anafanya watu wabadilike hivyo in quotes, nasema hapana. Sasa you can imagine sisi wote tukianza kutumia Yesu hivyo, ama tuanze kubadilika hivyo. Sasa lakini it's a time wale ambao wanamwamini kwa kweli waendelee kuonyesha the society Yesu wa Wa kweli. Ngai mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Hatutasema mataifa yote ya dunia yatakusujudia yeye Bwana kama hiyo ndio example ya Yesu ambayo tuko nayo. Lakini katika matendo yako, katika maneno yako, katika bidii yako, katika upendo wako, katika msamaha wako, utapata hata kama kuna hao ambao wanafanya hiyo contra testimony hiyo ya nini, sisi wengine hapa chini bado tumeshikilia imani. Sawa sawa. Yeah, it's a time useme mimi ni Mkristo, ambiwa kwenda. Na mwenye atakuwa anakuambia kwenda hata kuwa amekosea, si ndio? Yes, kwa sababu ni katika matendo na maneno. Yeye alikuja hapa ameamini kidogo ya kwamba sasa mgeni. Katika Injili Yesu hapa amemaliza ile miracle ile ya feeding the 5000. Na akaambia mitume wake waende, yeye akaenda kusali. Tuko watu wa sala. Sawa sawa. Yesu hata akiwa mwana wa Mungu bado ni wa sala. Anatafuta wakati wa kupanda mlimani kwenda kuomba. Ameambia the disciples waende. Kuna wakati utaambia familia, nyinyi endeni ndiye mkakome. Ngai ni mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Lakini wewe kama mama, wewe kama baba, ni wakati wa kufanya nini? Wa kuomba. Kuna wakati father atawaambia, hey, hey, go home, go home. Lakini ni wakati wa kufanya nini? Wa kuomba. Ni vizuri sana, haswa wale ambao tuko hapo mbele kidogo, wale ambao ni mfano zaidi ambao unahitajika kutoka kwetu. It's good to take time and pray. Usikae tu huko na wengine. And then unaona kwa sababu Yesu ni Mungu, lakini kwa njia ya kipekee anapomaliza sala anaona kile kinafanyika huko kwa bahari. Ziwa liko huko, wale mitume karibu wanazama, anaenda pale na anasema, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Kwanza anaonekana kama mzimu ama ghost. Lakini wakati anakaribia pale, anamwambia don't fear. My friend, tukikosa kuomba tunakuanga na uoga wa kila kitu. If we don't pray, we are fearful of everything. We get desperate in any moment. Unaona mtu ame lose hope haraka haraka tu, mbio mbio ameenda nini? Kwa sababu sala haitupei tu mambo mazuri ede ciothe. Hapana, ati wakati wote mambo yatakuwa mazuri, familia yako itakuwa the best. Hapana, kutakuwa na issues. Lakini jinsi Mungu atakupa hekima ya kudeal na hizo vitu, hautafikia mahali pa kuwa desperate. Nitapeana kwa mfano wa mwisho. Hapa kuna mzee hapa, I think mlikuwa mnamjua, Mr. Mureithi. Joseph Mureithi aliaga. Mami yako huko Kirinyaga walienda kwa mazishi. Mr. Mureithi, tukiwa seminarians hapa na some of my other colleagues, alikuwa miaka imeenda, I think huko ma 70 huko, ni mwembamba, Eucharistic minister, nako pale anatumika kila asubuhi. Mr. Mureithi ako hapo kila asubuhi, na kutembea, kwa sababu miaka imesonga songa, kutembea kuna ugumu, so kuna ile anatembea anaenda pale kupanda kwenye altari, unaona pale. Sasa fikira zetu zilikuwa zinatuambia sasa, si you just retire, kaina mwega, si you retire, si uachie sisi Gen Z, si tuachie ili tukiwa na hii energy yetu tuendelee kuserve.
Hĩndĩ ciothe.
Lakini unapata wakati mwingine hata na hii hali ya ujenzi, sijui mimi ni wa Gen Z ama ni millennium, lakini unapata kuna wakati naamka asubuhi na count, ndiye mina kanangome nilale ama niende. Hapo katikati nakumbuka kai Mr. Mureithi amefika kwa kanisa 1 hour before. Na yeye tayari amezeeka, alifanya kazi akaretire, saizi anakula bonus ya maisha na ako pale. Mimi bado naomba ili Mungu anisaidie katika wito wangu. Naomba asaidie familia yangu. Naomba anijalie ndoto. Na niko hapa nataka kulala.
Ine mwega. Unajua kuna wakati mwingine unafanya mahesabu haziingiani. Yule pale already anaendelea kukula bonus. Ile pesa ya wazee inaitwa nini? Pension. Yeye anapokea pension ya Mungu, anapokea pension ya serikali. Mimi hata mshahara bado. Naomba tu Mungu ili afungue milango. Na nataka kulala. So he dedicated himself so much to the extent tumeenda hapo baada ya yeye kufariki. Tulikuwa tunafanya misa hivi watu wametulia. Unaona mama yuko hapo, watoto wako hapo. Unafanya misa vizuri, unaomba. Mmoja tu ndiye analia wakati mwingine ama mwingine, lakini kumetulia, watu wame My friend, mshaienda mazishi ama hizo yao maombolezi ya watu ambao hawako wanamwamini Mungu na hawako kwa njia yoyote.
Tumetulia.
Uitwa hapo ati yo adoa mwaki ukaiuko kwena mahoya. Mali kuna mtu ambaye hakuwahi kanyaga kanisa na mnafika hapo mnaanza kustama, unashangaa sasa tuko gatia. Ona mahoya tuko hoya tugatia. Sababu mtu father anaitwa huko anaanza kuulizia, okay, alikuwa anaitwa nani? Ehe, hakuwa anaenda mwaki? Hapana. Hakuwa, ehe, na so alikuwa na miaka ngapi? 79. Na the last time alienda kanisa ni lini? Akiwa na 22 years. Sasa unaenda pale unapata kitu imechanganyikiwa hivi. Sasa father sasa akienda kuhubiri hapo, lazima akitoka anaongea maneno nyinyi mnasikia hata yeye anapitia tu juu juu sababu anaogopa to that parish is and what she is doing. Na ni kumuomba aendelee hivyo kwa sababu tusisahau kile anafanya na tusiassume, usichukue kama chako we mwenyewe. Kama saizi nimesema hivyo ndio isikue tunajisifia. Sawa sawa, nasema tuna kwa sababu kuna mimi na kuna padre mwingine ambaye anafanya kazi na yeye huko, ambaye pia alirecognize kabisa that presence na tukampokea pale na yeye akatu embrace. Kwa hivyo kila mmoja wetu akona njia ya kipekee ambayo unashirikiana na Our Lady. Hata akikuwa ngumu, she always has a reason. Ni sawa? Hata akiwa mgumu, hata nyakati zikiwa haziingii venye una plan, venye unataka, at times it can be very costly. Very costly. Lakini at the right time atakuonyesha kile alikuwa yeye mwenyewe amepanga. Alafu analeta urembo mwingine, unafanya tu vitu tudogo unapata tunakupea furaha ingine, unaona wewe hauko katika ile level ya watu matajiri waliosifika, waliofanya nini, lakini tumambo twako ni tuzuri. Familia yako iko pale, iko na tushida twake iko, lakini kainde mwega. Iko pale ndio yako, ndio Mungu amekupea. Na Mungu kwa njia ya kipekee analeta kautamu fulani ambako wale ambao wako na mingi na wamwamini na wampendi wanaweza tumia pesa zote, lakini huo tu unasikia kumekosekana kitu. Kainde mwega. Unaenda hapo unapata ndio huyu alijaribu kuweka kitu kikue kikubwa, ndio hicho kikubwa, masahani ni za dhahabu, sijui vijiko ni za nini, lakini unaona watu wanaangaliana hivi. Wewe kwako ni tule vikombe twa plastic tu nini, na smile zimefika huko. Watu wanatoka huko wakisema haki. Korai kwegai. Sawa sawa. Yes, so let us embrace. Vile sisi wenyewe tumekuwa embraced by our mother, tumembrace pia. Tumpresent kwa wale ambao hawamjui. It's very important to share these moments. Kama kuna mtu alikuwa na doubt, naongea kuhusu Our Lady Consolata, naongea kuhusu Our Lady of Mukurweini, naongea kuhusu Our Lady of Mercy. I'm talking about the Mother of Christ. Toka hapo hauwezi kuwa compared with any other. Sawa sawa. Kwa hivyo Mungu atujalie hiyo baraka, tumpende jinsi anavyotupenda.
Na huo upendo uendelee kudhihirika katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Mama yetu Bikira Maria aendelee kudhihirisha upendo wake kwetu, na sisi pia tuendelee kudhihirisha katika ulimwengu. Kwa hivyo tuombe kama tumekimya kidogo, tuweke hizo sala zote altarini mwake. Tumwombe uombezi wake mama yetu, ili kwa sala zote ambazo ziko kwenye altari, zote ambazo ziko kwenye roho zetu, na zile zote ambazo tumezisahau, aendelee kuzipeana kwa mwanaye tukisali. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Zetu Bwana
Takupa
vyote mali yako, e Bwana, vyote mali yako Bwana, Bwana zetu Bwana
takupa
vyote mali yako, e Bwana, vyote mali yako Bwana, kwani naye katupa uzima.
Milele.
Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu
wako nikutukuze milele na milele. Amina.
zaeni matunda mema,
Zaeni
Muumba mbingu na nchi, pokea
shukrani zetu Baba, pokea. Baba, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. Baba, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea.
Twazitoa kwa moyo tena kwa pendo kuu,
Asante. Shukrani zetu Baba, pokea.
Twazitoa kwa moyo tena kwa pendo kuu,
Asante. Shukrani zetu Baba, pokea. Baba, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea. Baba, pokea. Shukrani zetu Baba, pokea.
Uzima uliokuwako kwa Baba ukatutokea sisi. Tuombe. E Bwana, watu wako unaowategemeza kwa riziki mbalimbali wapokee sasa na baadaye misaada ya rehema yako, ili kwa kuhamasishwa na faraja itokanayo na vitu vinavyopita wajibidiishe kwa matumaini makubwa zaidi kupata ile ya milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tutabariki maji na baada ya maji na chumvi pia nitabariki na tupate baadaye baraka za mwisho. Tuimbe wimbo wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje mama wa maskini,
Uje Roho Mtakatifu,
Uje mfariji, wa maskini, uje mfariji, uje mtawa wa vipaji, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji.
Uje Baba wa
Uwe mwanga
wa mioyo, uje mfariji. Tuangaze toka mbingu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji.
Tia nuru
akilini, uje mfariji, na upendo mioyoni, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho akilini, uje mfariji, na upendo mioyoni, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji.
Osha
machafuko yetu, uje mfariji,
na kuponya majeraha,
uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji.
Kwa hivyo kwa njia ya kipekee nataka kushukuru. I think baada ya karibu miaka 3 hivyo ndio nimekuja tusherekee pamoja na nimepata mko sawa. Mko sawa, Mungu aendelee kuwajalia hizo nguvu ya furaha na mama yetu wa Mkoyoini aendelee kutuombea na kuombea familia zenu na mpango yenu yote haswa ya huu mwaka wa 2025. Sawa sawa.
Amina.
So nitatarajia, najua kutarajia si vibaya, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo natarajia kabla nimalize likizo yangu nitapata nafasi nyingine ya
Wow.
nikipata nafasi nyingine ya kuja kusali misa na nyinyi nitakuja. Sawa sawa. Sawa, hapo naweka hapo nikitarajia.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Karibishwa.
Nataka kusema kitu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Mfalme wa Kristo uje.
Uje kwa njia ya Mama Maria.
Maria Mtakatifu.
Utuombee.
Pengine Father, nikutoa shukrani kwa sababu kweli unatukumbuka. Hatukuwa tunakumbuka hata ile jina Abraham. Pengine tulikuwa tunafikiri majina mengine. Lakini kwa neema zake Mwenyezi Mungu ametutendea kupitia kwako.
Tunamshukuru Mungu
Asante.
kwa kutupea wakati mzuri. Naweza sema ni kati ya zile misa ambazo unasali na unasikia yenyewe unasali, si ndio? Kwa hivyo nataka kushukuru kwa njia ya kipekee, kuombea nguvu, kuombea hizo baraka siku zote. Sasa umeongea kuhusu tarehe 8.
Yes. Sisi tumekualika.
Niongee pia kuhusu tarehe 8.
Yes, tukae chini kidogo.
Sawa, ni sawa, unaweza keti. Unajua kuketi inamaanisha ni, lakini nitakuwa very brief.
Brief.
So tarehe 8 huo mwezi wa pili, nitakuwa nimebakisha roughly wiki 2 ndio nirudi. Okay, less than 2 weeks ndio nirudi Brazil kazi. Na nitakuwa nimebakisha siku 4 nisherehekee miaka 3 ya upadre.
Wow.
Kwa hivyo tarehe 12 ndio siku ambayo nilipadrishwa. Lakini kwa sababu inaingia on a Tuesday ndio tusherehekee tukiwa at least na watu wengi. Tuli anticipate tukaweka tarehe 8 misa kule nyumbani kumshukuru Mungu kwanza, kwa sababu niliacha wazazi, nikaacha marafiki, nikaacha watu wengi, nikaenda huko. Na ukienda na ukirudi hakuna kitu kizuri kama kukumbuka kurudisha shukrani. Kwa hiyo tutakuwa tunarudishia Mungu shukrani na pia kusherekea almost hiyo miaka 3 ya upadre, na pia ku present kwa Mungu miaka 3 ambayo inakuja, ambayo nitarudi kule pia kufanya kazi. Kwa hiyo utakuwa pale nyumbani Machakos.
Oh.
Ulikuwa unafikiria ni wapi? Nairobi.
Nyumbani kwao.
Nyumbani kwenu Machakos wapi?
Ati a
Machakos wapi?
za Kivaa ndio parish ya nyumbani.
Haya.
So ukiwa Kivaa hizo zinaitwa zile ni 14 7
Seven Forks.
7 4. Zinaitwa hizo dams hapo, kuna jina fulani. Kuna Masinga, Kindaruma. So unateremka mpaka Kindaruma, nyumbani ni hapo. Ukiwa Kivaa already ushafika nyumbani. So huko ndipo tutasherehekea hiyo tarehe 8, hiyo miaka 3, na pia kumrudishia Mungu shukrani. Pia kuwashukuru wazazi kwa sababu ni kitu cha maana sana kuona wazazi wanatuachilia, wanatupa baraka, wanatuombea. Hata nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Machakos, Kangundo.
Kangundo. Kuna mwingine hapo wa Machakos?
Ako hapa.
Wapi?
Makueni.
Makueni. Sasa si hiyo ndio diocese ya wewe ni wa wote ama Machakos?
Wote.
Wote.
Ni wa Machakos.
Machakos. So nyumbani ni huko. Lakini hapa na mimi ni mtoto pia wa hii parokia. Hapa Holy Trinity Buruburu. Niliingia seminary nikiwa mtao.
Wow.
Sawa sawa. So mkiombea hiyo furaha ya tarehe 8, mnikumbuke pia kwa sala. Ya, Maria Kipekee. Kwa siku ya furaha. I think 8 already iko na hiyo sura ya furaha. Ukiona tushaanza kuishangilia saa hii, tukifika hapo pia Mungu atujalie ili ikuwe siku ya furaha, si ndio?
Yes. Yes.
Yes. Na mimi pia nikipata St. Bakhita nitafurahia. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Nitafurahia.
Asante.